Juma Pondamali maarufu Mensa alijizolea umaarufu mkubwa kutokana na mbwembwe zake alipokuwa mlinda mlango wa kikosi cha Taifa Stars kabla ya kutundika daruga na kuwa kocha.
Tumejiandaa vizuri na vijana tunawafundisha jinsi ya kumaki, wakae vipi, saa nyingine mpira kutoka katika engo wakae vipi, bado hajashika sawa sawa, lakini naamini kwa mechi hiyo tunataka tuhamasishane, basi tusipoteze, ikishindikana tutoe draw, lakini nia ya kutaka kupambana tushinde ipo, na nia yetu kubwa tukapambane. Mbona Sports nilikuta daraja ya pili, mbona wameshakaa miaka 4, lakini nilivyokwenda pale nimehamasisha kila kitu kimekubalika.
Jumamosi hii kikosi cha Pan Africa kinatarajiwa kushuka dimbani ugenini kukipiga dhidi ya kikosi cha Usalama mjini Morogoro kwenye mchezo wa ufunguzi wa ligi daraja la pili.
Na maandalizi yapo vizuri idara zote, yani kuanzia wachezaji hadi viongozi, yani maandalizi yamekamilika kila idara.
Tunawaahidi kwamba sisi tutarudi na ushindi, na vile vile wao kama mashabiki tunaomba support yao. Bila wao sisi hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo tunaahidi ushindi tu.
Wakati huo huo, Juma Pondamali ametoa maoni yake kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Simba unaotarajiwa kupiga Jumamosi hii kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam.
Watashindana katika kucheza, alafu kuna wakati fulani kwamba si Yanga watategemea sana wataka compact, ile kwamba wataachia mpira wao waje kujaza huku nyuma kusudi wasipate nafasi za penetration. Lakini kama watacheza open goal, yani open game itawasumbua Yanga. Itawasumbua kwa sababu gani? Wao wana mchezaji mmoja mmoja, hawachezi kitimu sana, haswa mstari wa mbele. Sasa Simba wanacheza total football wote.
Kikosi cha Pan Africa kilishuka daraja mwaka 1984, miaka miwili nyuma, baada ya kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mwaka 1982. Leonard Nyoni, Star TV, Dar es Salaam.